Na nini, anapokuja mtu akakuomba, naomba for a purpose, why not? Na kile ambacho kiliandikwa, kulikuwa kuna posti nyingine iliyokuwa inafuata kiliripotiwa kule. Kwa hiyo unaona wakati mwingine ni ustaarabu tu na uungwana wetu sisi watoto wa Mama Samia kusikilizana. Atakuja mtu atakwambia naomba maji ya kunywa, jamani, mtamnyima? Naam.
Hapana. Haya, Maimartha, naomba utuambie huyo mtu anachinja kondoo ni nani?
Wewe unataka kumjua?
Nataka
Kamuulize Babalevo, manake Babalevo tayari kashakasirika. Sijui kwa nini kakasirika Babalevo. Babalevo kashakasirika na Bilevo ba fundi manyumba. Babalevo unajua ni kaka yangu, ni moja kati ya brothers town ambao tunaheshimiana, lakini kwa hili mimi amenipa vyeo, naona kama ameshajua na habari hizi anazo. Sasa kwa nini usemi Babalevo? Wewe unasema ya Alikiba tu, kwa nini usemi haya? Zungumza guys, we have to talk sometimes.
Yeah. Tumalizane na hilo la Zailisa Dama. Ujumbe wa Haji sasa.
Hello. Salamu.
Zailisa. Sawa bwana.
Ndio.
Ya Zailisa bwana na Haji tumeyazungumza sana, lakini mwisho wa siku Haji naye akakuachia ujumbe pale kwamba ushakuwa mtu mzima.
Ndio. Ndio.
Hayo mambo hebu amesema sio vizuri sana kusoma, lakini amesema uache uhanithi wa kike, hayo mambo waachie mashoga.
Sema. Ndio. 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 Sasa ukinitazama, kwanza kabla sijazungumza, mimi sipendi kumtusi mtu, hiyo sio hulka yangu, lakini nadhani wenye hekima mkinitazama mimi na kaka yangu, tayari mnajua nani jamani, si mnanielewa? Kwa hiyo kwa hali hii hapa, mimi heshima yangu iko pale pale kwa kakaangu Haji. Kuna vitu ambavyo amenifundisha, amenielekeza kaka Haji, ukarimu na kadhalika. Nadhani mimi nishikilie mema yake tu alionielekeza, lakini si matamshi makali ambayo ameyazungumza. Na katika maisha inapotokea rabsha ni vizuri ukakumbuka mema. Mimi nakumbuka mema zaidi ya kaka Haji. Na hata tukiangaliwa sema tulinganishwe, japo atanisamee kwa umri, yeye ni kaka yangu. Kwa hiyo hapana shaka tuwe tunazungumza kitu ambacho kina ukweli. Yeah.
Kwa huo wema wake sasa, huoni kwamba umemkosea labda heshima?
Kutoa habari zake. Msubiri tuongee mengine. Hiyo ni kazi yangu. Hiyo ni kaka yangu Haji, bila mtu kama mimi wewe ungemtaja hapa sasa hivi.
Hujali atalipokeaje kwa sababu umefanya kazi yako.
Amna, anapokea vizuri tu kwa sababu anajua tayari mambo haya yalitendeka. Ukimzungumzia kaka Haji unamzungumzia balozi wa makampuni zaidi ya 10. Leo hii hapa tunamzungumzia. Huoni kwamba ni fahari nzuri tu? Na ni kaka mwema. Hapana shaka jamani, tuache kazi iendelee.
Endelee.
Na niwatakie Watanzania wenzangu mfungo mwema mwezi mtukufu wa Ramadhani, kadhalika na Wakristo. Very soon tunaanza kufunga. Jamani, tupige kazi.
Yeah. Pige kazi. Tutoke huko sawa, tutoke huko zamani.
Tusidanganye, tuongee habari za ukweli tu.
La
Be.
Yeah.
kumalizia kwa tumalizie, tunaendelea.
Hatumalizii bado tuna mengi sana.
Ndio.
Nadhani umeona kile ambacho kinaendelea au kilikuwa kinaendelea kuhusiana na Master J pamoja na Alikiba.
Ndio. Ndio.
Master J alizungumza kauli yake ile kwa Alikiba ni mbanapua, lakini pia Alikiba naye akaja akajibu kwenye ule ujumbe wake.
Ndio.
Kuna moja ya neno ambalo lilikuwa linawekewa msisitizo sana kuhusiana na upinde. Alimuita Master J upinde na kitu kama hivyo.
Ndio.
Alikiba alikuwa sawa, lakini pia kwa kauli ya Master J pia alikuwa sahihi kusema vile ambavyo alisema.
Yeah, lakini kauli ya Mwijaku pia kwamba aliuza mali ya familia. Wewe ni mtu pia wa stori za ndani.
na dada zake wakamtenga.
Mimi sio kwa case ya Master J na Alikiba, kwanza kabisa mimi sio shabiki wa matusi. Mimi sipendi matusi. Sipendi kuona watu wanatukanana, nakemea kabisa kabisa kabisa. Na hata Burton Mwijaku pia aliongea kuhusiana na mali. Yes, kuhusiana na mali habari zipo. Nasemekana kweli kuna nyumba iliuzwa, lakini kwangu mimi kama unalo la kuzungumza kuhusu wasanii hawa, labda habari zao, labda stori zao, zungumza, lakini usiwavue vyeo. Wasanii hawa wana safari ndefu sana wametoka.
Ametoka safari ndefu sana, na nikikumbuka zamani kila mwanamuziki wa Bongo Flava alikuwa anaitwa Mbanapua. Na kwa namna hiyo imekwenda hali mpaka ikaisha. Basi tuwape heshima yao, maana naona wazi siku hizi kakaangu Master J amekuwa chawa kama nilivyo mimi chawa mama. Na Master J amekuwa chawa.
Amekuwa chawa.
Na kama alivyo Babalevo chawa mama, naye pia Master J amekuwa chawa.
Yeah. Tukiwataja machawa ni Babalevo, sijui Mwijaku, tumweke sasa hivi kwenye list ni Master J.
Tumuongeze pia na Master J. Kwa hiyo Maimartha, Babalevo, Mwijaku, Master J.
Master J.
Yeah.
Hiyo ni list mpya ya machawa.
List imekamilika. Kwa sababu haiwezekani leo uzungumze neno hili, kesho ubadilishe. Kwanza hata sisi wenyewe kidogo anakuwa kama anatutia wasiwasi. Inaonekana kwamba si mkweli.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo unaona kabisa vinagongana. Leo anamsifia Alikiba, kesho anamsifia Nasib, kesho kutwa anamponda Alikiba. No.
Wanasema yote kwa sababu Diamond kaenda kwenye finali ya BSS, tayari unakuwa chawa. Unaona umgeuke hali.
Unaona, umenielewa sasa. Kwa hiyo tumsamee, na nimependa jambo moja tu zuri alilofanya la ungwana, kaomba msamaha. Jamani, nchi hii yani, ili tuzidi kusonga mbele kwa maendeleo, amani, furaha, lazima mtu unapomkosea mwenzako umwambie samahani. Ni neno dogo sana lakini linajenga mno. Kwa hiyo kiukweli nampa vyeo pia Master J kwa kuomba msamaha. Alikosea na Team Kiba walimvaa kisawa sawa. Kwa hiyo for this tulifanya liwe clear tu kwamba jamaa alikosea, lakini naamini hatarudia tena kwa kitu alichokutana nacho.
Msamaha na kusingizia pombe.
Alikiba alikuwa sawa kumjibu vile.
Ndio mimi sipendi matusi, hata kuyazungumzia sitaki.
Kwa maana hiyo Alikiba alikosea.
Kwa hiyo kaka Alikiba kumwambia vile Master J haikuwa busara. Naona alipaniki, aliwaza haraka haraka. Jamani, ukiona jambo linakupanikisha, hebu weka simu kwanza pembeni.
Yeah.
Kaka yangu Ali kidogo alitaka kuteleza.
Nadhani ile pia aliandika shabiki wa Team Kiba, Ali akai screenshot akaichukua akapost kule kwake.
Japo okay. Okay.
Yeah.
Wewe ni vitu vya kuangalia, unaposti nini, maana yake nini, kwa sababu kuna kina mama, kina dada kama sisi, kuna watoto, vijana siku hizi tunawapa simu. Tunawaambia kabisa mtazame Alikiba huyo kwa sababu ni mstaarabu, muungwana, kaka fulani hivi. Kwa hiyo watoto wanakuwa wanawaiga. Mwisho wa siku mtoto naye anaweza akaenda kukuuliza, jamani hili neno maana yake nini? Ikawa kashikasha.
Yeah. Hapo hapo Damai, mara nyingi Mwijaku amekuwa akinyoshewa mikono kwamba amekuwa anavuka mipaka. Mpaka jana tunaona anashikilia kwamba Master J athibitishe hili swala la kuzungumziwa kwenye swala la upinde. Mambo ni mazito.
Mwijaku ni mtu smart sana.
Yeah.
Trust me, Mwijaku ni mtu smart sana na hawezi kukaa na kuzungumza neno la uongo. Maneno yake yazingatiwe kidogo, yazingatiwe. Mwijaku ni mtu smart sana, maneno yake yazingatiwe.
Kwa hiyo hilo neno la upinde inabidi tulifuatilie, tulichunge.
Uchunguzi ufanyike.
Uchunguzi ufanyike, na kama inashindikana, jamani, timu ya MyTV ipo, tuna wachunguzi yani wa kisasa kabisa.
Mpo tayari kutangulizana kwenda kwa madaktari?
Hapana, hawachunguzi hivyo my dear. Iko jinsi ambavyo hivi vitu vinachunguzwa na zinaletwa evidence hapa.
Vinachunguzwa.
Wewe ni hivyo tu.
Na upo tayari kulifanyia kazi ili kutema.
Nikipewa kazi niko tayari. Nasikia kuna wengine wamekutwa huko kwenye apartments Mikocheni, kwenye parking. Ni vitu vya kukemewa, vya kukemewa. Sio sawa jamani.
Sio sawa.
Hebu tulinde maadili yetu, tuna watoto, tuna wadogo zetu. Tulinde, tulinde.
Yeah. Tumezungumza mengi Maimartha. Nicole.